Na mtazamaji, asante sana Vincent Karoli kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika muktadha huo huo ni kwamba mawimbi ya kisiasa yakiendelea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kuvuma kila uchao, Rais William Ruto amefungua upya mapambano dhidi ya wapinzani wake akiwataka kuacha kauli za one term na badala yake kuwakemea wananchi sera na mipango wanayolenga kutumia iwapo watakabidhiwa dira ya uongozi nchini. Akizungumza huko Narok, Ruto pia ametetea rekodi ya serikali yake huku mvutano kati ya kambi ya tutam na wantam ikizidi kutia joto za kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu mwakani. Brian Ouma na taarifa hii kwa kina.
Nyinyi mtapanga siasa.
Joto la kisiasa lilipanda kaunti ya Narok, Rais William Ruto akiwalenga wanaoendeleza kampeni dhidi ya serikali yake.
Mnasemaje? Ati mnasemaje?
Ruto aliwataka wakosoaji wake kuacha kutegemea kauli za kisiasa na wito wa serikali yake kuondoka madarakani. Badala yake waweke wazi wanachopendekeza na wanacholenga kufanya tofauti endapo watapata fursa ya kuongoza.
Kila kiongozi akuje na kazi yake, ama namna gani? Na nyinyi ndio mtasahihisha. Yule hajafanya chochote, yule wa fitina, yule wa kiburi, yule wa madharau, yule wa chuki, yule wa ukabila, huyo aende nyumbani mbio mbio.
Rais Ruto pia alizidi kutetea miradi kuu ya serikali yake ikiwemo mpango wa nyumba za gharama nafuu na mfumo wa afya ya jamii SHA, akiwashutumu baadhi ya wanaompinga kwa kuhamasishwa, kuajiriwa au kulipwa ili kupinga ajenda za serikali.
Unajua hawa shida yao ni kwa sababu wametumwa na sponsor, wameambiwa endeni pinga affordable housing, enda pinga mambo ya SHA, enda pinga mambo ya barabara, na huyo sponsor wao hajawaeleza wanapinga kwa sababu gani. Mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, wacheni kujiaibisha. Kama mnataka kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, kuweni na maono, kuweni na ajenda.
Kauli hizo zimeongeza nguvu kwa mvutano wa kisiasa wa kuelekea mwaka 2027, Ruto akijaribu kutetea rekodi ya serikali yake huku wapinzani wake wakisisitiza ujumbe wa one term.
Mumepanga siasa tayari?
Na kadri kambi hizi mbili zinavyoanza kuweka msingi ya kinyang'anyiro cha mwaka 2027, Ruto anaonekana kuwa tayari kuweka rekodi yake ya uongozi, miradi ya serikali na muungano wake wa kisiasa katika